Mataifa mengine walifanyaje mpaka wakaweza kutoka na wote Watanzania wote tukaongea lugha hii, lugha moja, ndipo tutatoka kwa wingi. Hiki kilichopo mbele sio cha Gen Z tu, ni cha vizazi, ni cha vizazi vyote, kwa sababu tutakayoyapitia hayo yajayo mbele sio Gen Z, ni wote, kuanzia huko X sijui nini sijui nini mpaka hapa Gen Z. Sawa, na hata hawa ambao bado ndo wamezaliwa juzi, watu watapitia. Kwa jamani, tuache tuongee, tupambanie kitu kimoja kilichopo mbele yetu. Elimu inatakiwa, wakubali wakatae, elimu inatakiwa. Kumgusa Habili sio Mungu mtu, mjibuni hoja mtu. Sawa, alituletea tuwe wapole, ni upole ndio uliotuponza. Kwani si ukweli? Si ukweli? Upole ndo wale vijana tarehe 29 ule moto, yani walivyorudi tena kwenye live moto ungeendelea. Akubabaki. Saizi tuko mbali vibaya mno. Kwa sasa jibuni hoja, sio mnamtukana eti mshamba. Mshamba wewe unamjua bwana? Mshamba ana simu, yuko TikTok hapo anaongea na anatoa point. Tuacheni hizo. Tutoe elimu, elimu ndio muhimu, tuwafikie vijijini huko. Vijijini ndo watu wengi. Asilimia kubwa wako vijijini huko. Wako huko shambani. Tutoe elimu na wenyewe watoke. Ndio kinachotakiwa. Mwache kutusumbua hapa. IQ ya Patrice wote ilinganisha na yule bwana, kawaida sana. Hata mimi mzee na mzidi. Asanteni.
Uko wapi mamkwe? Yes, baada tuna
Nipo na Lea. Karibu Albert.
ah.
Da. Nahisi tutafika tu, tunapoenda tutafika. Siku zote kama tukiweza kujitambua, nahisi tutakapofika siku kusema kwamba ndo tumeshashinda. Mimi ninavyohisi hadi leo bado hatujajitambua. Sote tukubali tukatae, si sote bado hatujajitambua. Hata kama mkinipinga kwenye hoja, mimi nitaongelea, nitasimama kwenye na mimi msimamo huo huo kwamba sisi sote hapa hatujajitambua. Nchi yetu tumeshajua nini inavyoendeshwa na nini kinachotakiwa. Sasa hizi inatakiwa tucheze miguu yote. Nini maana miguu? Jana mnasema kwamba nyie hapo mlihoji. Nani Patrick alihoji. Mimi naweza nikakataa bwana. Kakuhoji, ila alileta commitment yake tu pale. Lakini vinginevyo kinachotakiwa kikubwa tuelewe si nchi yetu iko sehemu gani. Nchi yetu sisi hapa iko sehemu gani? Uelewe hapa katika hapa live hii hapa ilianza na watu 20 tu au watu karibu 10 waliokuwepo kwenye nani kwenye live hapa walikuwa wanapanda. Kutokana na elimu bora mliokuwepo mnaitoa, watu wengi mmeenda kuwakamata. Kuna watu wengine wanapenda kudanganywa ili watrend kwenye nani huu. Umeshanielewa? Majuzi kati yale alikuwepo hapa hapa nani huyu Rachel Dangwa aliongelea kuhusu swala hilo hilo la Habil. Labda ningependa kutegemea pale katika muda ule alipokuwepo ameongea, alipomaliza tu labda mngesema jamani, kwenye live yetu sisi hapa tutaki kuongelea mtu sampo hii hapa. Lakini pale alipoenda kujaji Rachel Dangwa kuhusu swala la Habili, hakuna mtu alienda kuuliza isipokuwa tulikuwa kwenye ushindani tu hapa na pale, lakini alipokuwa ameenda kuishia. Kuna mtu mwingine alipofika kutoa hoja zake kuhusu Habili, alikuwepo amemsifia yeye mwenyewe kutokana na uzoefu wake au kutokana na elimu yake ilipoenda kumfikia. Sio kama nitakuwa naeleweka vizuri sana katika elimu na mimi naenda kuitoa, angalau hata hiyo yote itakuwa ya kipuza hata darasa 7, na mimi kutokana na ufahamu wangu hisi tunachoendelea huko mbeleni, mimi hadi sasa hivi kwanza mnatuchanganya akili yani. Kila siku makelele kelele tu, ugomvi ambao hata hauwezi kuisha yani. Vitu vingine vya kupotezea. Tumeshajua kabisa Habili hawezi akarudi tena kwenye movement kama hii. Hakuna mtu atakayeweza kuwateka. Kama mnavyowakataa wanajeshi kusema kwamba wanajeshi waliweza kutusaliti, nafikiri naye Habili ataweza kurudi tena kama jinsi alivyotusaliti. Mbona mnashindwa jamani kujielewa jamani? Kuna watu wengine wanapenda upuuzi wa kuambiwa vile basi ndio wao wanaishi. Watanzania kama mimi hapo ukinipa elimu kubwa ambao nikiona mzigo kwangu mimi naweza kanika nikaushusha huo nani hiyo elimu nikaiona kama vile ya kijinga, lakini kuna mtu mwingine akapita nayo hiyo elimu akaonekanika ndio ya maana. Kwa hiyo elimu zenu mnaweza kuzitoa hapa ziko za maana sana, za maana sana. Ndio maana watu wanakuja hadi sasa hivi wanafika karibu watu wa 400, sometimes wanafika 300, eh?
Watu manake kufata nini? Ni elimu. Sasa kitendo cha kuweza tena kuingiza vitu vingine, kuna makundi kweli mtaweza kwenda kuyagawa. Kweli hapa tunapoenda kufikia kwa mbeleni, makundi tunaenda kuyagawa. Mwingine alitukana jana, mwingine anakuja anatukana leo, mwingine atakuja kutukana kesho. Tutasolve mambo mangapi? Nitambua kutokana na elimu yenu ni kupuuzia jambo kwa haraka haraka, yuko kwenye usahihi sana. Patrick aliongelewa vitu vingi sana, lakini hakuwahi hata siku moja kumuona, hata siku moja aliwahi kusimama akajibu kitu. Kitu gani kinachokereketa? Mbona kina Patrick waliambiwa kabisa amempa mtu sumu na wakakaa wakavumilia karibu mwezi. Na siku moja tu akaja akaongea, bwana hili swala hili halimo, mbona lilikuwa ameongelea kwenye swala kishujaa? Kwa nini hii live kila siku inapenda sana kuhoji? Kwa nini tusitengeneze hoja ambayo itakayoenda kututengenezea hata wengine wasiweze kudiscuss? Yaani hichi ndio kinachoniboa mimi hapa kwenye hii live sasa hivi. Kwa nini live hii tu kila siku inakuwa kuhoji?
Maamuzi, maamuzi. Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Nipo naongea. Naongea, niache kwanza kidogo dadangu, niache kwanza na mimi hapa, niache nitoe na mimi moyoni mwangu kwanza dadangu, na nijua vizuri bwana. Sio hivi hatuwezi kafika kama tunahitaji kama kila niache kwanza niongee kwanza na mimi hapa kama mnavyoachia na nyie hapo.
Hebu leta hoja sasa.
Mbona mnakuwa kidogo tu hivi na mimi kama ulivyoniambia nitulie dadangu. Tunachohitaji tuweke sawa, kila kitu kikae sawa katika mfumo. Watu wengine wamekaa wameaminika hapa katika vitu kama hivi hivi. Mmetengeneza hoja, watu wengi wamejaa humu. Kwa nini tumsilinde hoja yenu hadi sasa itafikia sasa stage tutaanza tena kudharauliana tena hivi hivi. Akitoka huko anaenda kurushiwa huyu maneno, akitoka anaenda kurushiwa hivi maneno, huko anaenda kurushiwa maneno. Mtatugawa jamani. Acheni hizi. Acheni mambo kuongelea ngongeleana, mambo akishapita ameshapita, yule mtu tunajua hawezi kurudi tena. Kwa nini tena mnaanza kumdiscuss, mnaanza kumpa tena promo tena kubwa? Sio hivi, hatuwezi kafika hivi jamani. Hatuwezi tukafika hivi katika mfumo tunaohitaji kwenda nao. Yule mtu tunajua kabisa hawezi akarudi kama mnavyowakataa wanajeshi sasa hivi. Na huyu naye hivyo hivyo. Ifikie muda sasa hivi tuwaze na si wenyewe kujitambua, tusiwe muda mwingi sana. Ndio kuna mambo na sahihi ya kuweza kuhoja ambayo tunayoyaona sasa hivi akianza kutendeka sasa hizi ndo tunaanza kuyahoji, lakini yaliyopita kwa nini tunaanza kuyarudisha tena nyuma? Hakuna sehemu inaenda kunitoa mimi kwenye mood ambayo hata kidogo, hata kukaa hata kusikiliza sometimes natamani hata nitoke kwenye live. Najikuta kama vile naenda kuunganisha sasa vipengele na hisi au hapa nitakuwa nimeshaingia kwenye kundi la mamluki au vipi? Kwa hiyo kwa nini tusitengenezane hivi vitu jamani? Yule mtu ashaenda, tumwache. Tumwache aende huko huko. Tumtaki. Ifikie steady. Sasa tuanze kujitambua, maana kujitambua maana yake ushaelimika. Vitu vilivyopita tuachane navyo, tusonge vinavyoenda mbele. Ndio busara muhimu. Itakaenda kutumika hapo, kitaenda kutuondoa ni busara. Na nihitaji mimi niwahakikishie vile vile tu kuna kitu kimoja. Na naomba sema mic Tanzania. Tanzania unaniumiza basi. Kuna kitu kimoja ambalo labda muweze kukitambua kitu kimoja. Sisi wa Tanzania, sisi hapa ni darasa la saba failures asilimia kubwa. Hata kama ukiniambia umemaliza form 4, mimi najua tu kama umemaliza darasa la saba, kwa sababu elimu yako wewe hata nikienda kufananisha na Kenya kidogo haiwezi ikaendana hata kidogo. Kwa nini naongelea neno hili hapa? Naongelea neno hili hapa kitu kimoja. Sisi tulishazoea vitu sana vya upuzi. Kama kuna mtu anaweza akatumia uongo wake kukusanya kundi la watu kuwaingiza barabarani, tia huo uongo ili watu waingie barabarani. Kama kuna mtu anaweza akakusanya kundi la kutumia uongo kuingiza watu barabarani, ingiza barabarani. Yule binadamu aliteka watu wengi vijiji, angalau hata karibu 10,000 au 20,000, si ndio? Alikuwepo kutokana na ameshatumia saikolojia yetu sisi kipumbavu tunapenda nini, basi akaingia na mfumo huo. Kama tumeshajua kama huyu hapa alishaanza kutupa njia ya mfumo, kumbe tukitumia uongo ndo tunapata watu wengi, basi ndio kutokana na elimu zetu sasa hizi tutumie kupata watu wengi kuingiza barabarani. Unaweza kumpa mtu elimu itakayoenda kumjaa, ndio huyo huyo ndio utakayeweza kuondoka naye. Kuna mtu mwingine hata kama mshauri Habili alikuwepo hivi hawezi kukubali kwa sababu yule ameshaingia, ameshalogwa. Kwani tunavyosemea hiki hapa? Kwani tunaponda CCM? Kwa sababu wametumia udhaifu wa wananchi, na sisi tutumie udhaifu huo huo kwa kuwakamata watu. Tutumie udhaifu huo huo kwa kuwakamata watu. Kwa nini tusitumie huo udhaifu? Kuhoji vizuri, kama mtu ametia hoja yake sasa hivi hapa, unaweza ukamhoji, swala lishaisha miaka nenda rudi, tuachane nalo. Naomba lipite tu, tulipishe tu kabisa, kwa sababu tulisha Tumeshalijua kabisa huyu alikuwa anatuletea kapopo bawa, basi tumeshajua kabisa huyu hapa ni mwongo tu, kama walivyokuwa uongo na jeshi tu. Mbona tunawakataa tu jamani? Tupitishe hivyo hivyo katika msimamo uwe hivi hivi, elimu inayotolewa itolewe kwa manufaa mtu anaopenda kuyasikiliza atasikiliza. Ndio maana nimechukulia mfano, ulianza na watu 10, 15. Kwenye live hapo tulikuwa tunapita tu, tunajua kabisa hapa ameanza na watu 15 waliokuwa wanasimama wanasimama, waliokuwa wanapita mbele walikuwa wanapita, lakini asilimia kubwa sasa hivi umeshafikisha karibu watu karibu hata 300, 400. Unaona tunakimbizana huko, na tungeendelea tena hivi hivi ungewateka hata wale katika mnaosema hapa kwenye ile timu kina nani, ungeiona kabisa hapa inajaa watu wengi hapa kwenye live, kani mlikuwa mnapandisha watu kama sample hiyo walikuwa sawa panda, lakini sasa hivi sio wanapanda kwa kutokana kuongea lugha moja. Haya, tutakapoendelea hapa mbeleni tutaongelea lugha moja. Tufikie wakati sasa hivi tufikie tujitambue na sisi wenyewe. Kuhojihoji sana, angalia na kitu unachokihoji kipo cha usahihi, akitaweza kuwagawa watu au kitakuwa kinalenga mlengo mwingine. Lakini kienda kuangalia hapa, mimi tokea jana naona kama kuna milengo iko tofauti. Kwa nini iwe milengo tofauti jamani, wakati nchi yetu sisi ni moja jamani? Mnatuumiza. Mnatuumiza jamani. Tulikuwa tumeshaenda sawa sawa kabisa ni. Tulikuwa tumeenda sawa sawa kabisa ni. Inauma sana jamani. Tuache hivyo. Tuache hivyo. Kama lengo letu sisi hapa ni moja. Kama kuna mtu anaweza, kama kuna
Mimi ndo yani huko kote msije mkanidanganya kabisa. Huko kote mimi nimepita, huko kote mimi nimetembea, huko kote mimi nimechafua, nimeona. Aise, nitapita na kijiji, nitaondoka na kijiji, naondoka na kijiji cha mtu. Hakuna usaliti, hatutaki ufala usalitiana. Mnakuja kulaje nyama aise kifalafala hivi aise. Tunawaambia huyo Bimsumi kashapanda ndege, yuko Uarabuni kule, ameshaenda kusoma madua yake kwenye huku mnalishwa nyama. Mnakuja kupewa makansa ya ubongo, afu Tanzania hamna dawa ya kansa. Kuja kwa wazazi wenu shida ambao wengine hawakuwa kwenye hiyo makundi. Wewe nani anakuruhusu ukale nyama? Afu nyewe Wamasai tunawapigia kelele, mnamejazana hapo lelo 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 la lelo lelo la lelo lelo, nyama zinawaingia, afu baadaye mnakuja kutulia nga nga mitandaoni huko, mnakuja kutulia tunataka ardhi yenu. Mnataka ardhi yenu, nani aliwaambia mkale nyama? Ardhi ndio hiyo nyama. Mnalegeshwa na nyama, afu kesho mnakuja kuuzwa wote. Yaani hata hiyo kipisi mlioachua kuja kuuzwa nao Wamasai. Yaani ndio nawaambia. Na hiyo kipisi mlioachiwa mnakuja kuuzwa nayo Wamasai. Yaani mmekubali kwenda kula nyama ya huyu Makonda. Ndo nawaambia sasa, hiyo nyama mliokula na hiyo kipisi mlioachiwa ya ardhi, afu msije huku mtandaoni mkatuletea kutulilia, hatuwasaideni. Leo tunawaambia tuwapambanie, balanye ndo mngekuwa wa kwanza kumferenga ferenga na hizo nyama zake alole kama mkamtimua, nyie ndo mmeenda kuweka pale midomo wazi, mmechanua na masusenge waise. Martin karibu. Martin. Martin.
Oh, naam.
Karibu kiongozi aise, karibu karibu.
Oh, okay, asante sana. Nilikuwa nasubiria kidogo eneo zuri, okay? Okay, asante. Kwanza kabla ya yote mimi napenda tu nihimize kitu kimoja. Jamani, mimi napenda kuhimiza kitu kimoja. Tujiepushe na migogoro, tujiepushe na mada au mijadala ambayo inakuza migogoro. Na tujiepushe na watu ambao wanazua mada au mijadala ambayo inakuza migogoro. Tujiepushe na watu wa design hiyo. Tujiepushe nao sana sana sana. Tujiepushe na mijadala ambayo inazua migogoro na tujiepushe na watu ambao wanaanzisha mada ambazo zinazua migogoro. Jamani, sisi wengine ni watu wazima, tuna akili zetu timamu, sio watoto. Sio kwa sababu mtu ni Gen Z basi hana akili. Gen Z wote ni watu wazima. Yaani kuna Gen Z ambao wana familia zao kabisa yani.
Ruta, Martin, Martin.
Wapo Gen Z wa design hiyo.
No, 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 Martin, Martin.
Naam.
Umemkuta hosti alikuwa anazungumzia habari za Arusha. Hebu tujifanye live yetu hii iendelee na ile mada aliyokuwa anatembea nayo hosti, ili hii live iwe live ya amani ambayo mtu anaweza akaja akapoa akasikiliza vitu vya uchungu vya kuikomboa nchi yake.
Kabisa jamani, kabisa jamani, mi nachuga tutakeni matatizo jamani, yaani live yetu ya kizungu kabisa.
Ndio maana mimi sijamjadili mtu, ndio maana
Ah, sasa haya ametoka
Sasa
sijamjadili mtu.
wapi bro? Bro, mi nakuheshimu sana bro.
Martin, mimi nakukubali bro, mimi nakukubali sana bro.
Bro, nakuheshimu.
Kwa hiyo Wewe tembea humo humo ulimomkuta Yesu.
Bro, nakuheshimu Martin bro, alafu nakukubali bro.
Ulimomkuta host anatembea, tembea humo humo ulimomkuta host anatembea bro.
Ah,
Mimi na appreciate sana Martin, nakukubali vibaya mno.
yaani palikuwa patamu, alafu tena anakuja
Basi Tanzania, naomba
Tembea humo,
mengine bro.
uendelee kuongea Tanzania.
Martin,
Naomba uendelee kuongea. Mimi nimetoka kwenye live moja ambayo imenivuruga.
tembea.
Kwa hiyo lazima, yani
achana nao
Hata
siwezi nikawa mnafiki.
bro.
Siwezi kuwa mnafiki.
mimi nilikuwepo. Ndio maana
Mimi unafiki siwezi.
Weka manda, weka manda, weka manda.
nataka hii live. Sikiliza. Zimeni
Unasikia kaka Tanzania?
Hii hapa live ya kishua.
mic, zimeni mic, zimeni mic. Zimeni mic wote kwanza, zimeni mic wote, wote, wote tuzime mic. Wote tuzime mic. Chuga, Chuga, hebu nizimie ambao wamewasha mic. Wote wazime. Tunatakiwa live ikiwepo moja ya maumivu ya kuumiza mioyo yetu, ya kuleta maugomvi, iwepo live nyingine ya ambapo mtu akija nafsi yake itulie, ipoe. Unaona eh? Tunaomba tuendelee. Mlipomkuta host anapigilia, tembeeni humo humo, tembeeni na Arusha, tembeeni na Dar es Salaam, tembeeni na nchi nzima, ili live isiendelee kuwa na mgogoro na mvutano, ili sasa watu waendelee. Yani tukifanya hivi itapendeza sana. Mwisho wa siku itajikuta live moja ambayo yenyewe inapenda ugomvi, inajiendesha yenyewe na maugomvi. Sisi tutembee jina kwa jina, jino kwa jino na Samia Suluhu Hassan mpaka atoke madarakani. Yeye ndo aliyotufikisha hapa. Mimi na wewe tusingekuja kubishana hapa, tusije kuja kugombana hapa bila yeye, bila hii serikali ya CCM. Kwa hiyo mimi niwaombe dada, kaka, ndugu zetu wote mlioko hapa, naomba hii live, kama mmetoka sehemu nyingine, mna mioyo ina maumivu, ina mauchungu, naombeni mje hapa mpoe, mulete madini jinsi gani tutaikomboa nchi. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia tu tembeeni humo humo mlimo mkuta host anatembea. Mimi namkubali dadangu Chuga, akikutaga maugomvi anafungua kilaivu chake, anafungua kilaivu chake, anaendelea kutembea na humo humo. Amembananisha sana hapa Makonda, zaidi ya lisali zima nilikuwa namsikiliza hapa, anambana Makonda. Sisi tuko bize, watu wenyewe tuko 170 au 200 kwenye kilaivu. Hii nchi na watu milioni 70. Mnajiona tayari nyinyi watu 200. Nyinyi watu 200 mnajiona sijui mnaweza mkaichukua hii nchi kesho, wakati tunahitaji watu milioni 70 wote waelemike, wote waamke, wote waikomboe nchi. Hebu tuacheni hizo habari, hebu tuendeleeni hapo hapo alipokuwa anatembea host. Mwingine anaweza kafungua mic akazungumza. Tembea humo mwalimu kwa anatembea host.
Jamani, Pati umeweka kikombe, Pati usiniwekee kikombe, Pati usiniwekee kikombe. Leo mimi na hasira na watu wa Arusha, nsije nikakumalizia hasira zangu, kichwa kimeshavurugika hapa, natamani nikalipuke na Arusha nzima. Pati usiniwekee kikombe please, kama uwe umeweka kikombe ongea basi. Ongea. Pati ongea. Karibu.
Asante dadangu. Samani kidogo, nipo nani kidogo hapa, ongee mtu mwingine samani.
Okay, basi usiweke kikombe, usiweke kikombe.
Nilikuwa na mteja hapo.
Albert washa mic.
We Martin tutakosana. Hebu rudi hapa juu zungumze. We Martin, popote ulipo panda juu.
Tanzania kausha, Tanzania kausha, kausha, kausha jembe, TFF kausha. TFF kausha.
Hilo jembe langu hilo. Jembe langu hilo lazima lirudi hapa juu.
Atarudi tu Martin anaga shida. Martin omba request nikupandishe.
Kaka Tanzania, unasikia?
Martin,
Unasikia?
Naam.
Kwa nini unapandaga kwa UVCCM? Sijui alishawahi kuniona wapi huyu, sijui nani huyu jamaa huyu.
Ah, we na we.
hebu achana nazo hizo isea.
Hebu achaneni hizo habari.
We muache huyo. We muachene nayo.
Hatutaki hizo habari hapa.
BBB washa maiki. BBB 20 washa maiki.
Yaani, habari za saizi.
Mbaya ise, mbaya ise.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Mpaka niwachinje lakini ndo nitapoa. Kazi hapo hapo.
Mimi nachoomba kuongea hapa, yaani watu wa Arusha na wajua mimi kweli kweli kweli, mmeenda kula nyama kweli? Yaani nyama ndio inataka kuwafanya kwamba yaani ndio mnaona kwamba mmemaliza maisha. Jamani, hebu kumbukeni basi watu wetu wale waliouliwa. Tusimsaiti yule mama aliopigwa risasi pale.
Mtoto wake akaenda kumnani, akaa anamlilia pale. Jamani, tusifanye vitu vya hivyo. Alafu Makonda huyu mpumbavu, yani mbona anataka kutuzoea kiasi hiki rafiki yangu, watu wa Arusha yani. Eh? Kwa kweli hii hapana, si tusikubali hichi kitu. Yaani tutakuwa tumewasaliti, tutakuwa tumesaliti Watanzania wenzetu sana sana.
Usimuite Makonda tu, ukimuite Makonda msindikize na neno lingine gumu, mpe na neno lingine gumu.
Makonda, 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 hichi hapana, si. Hii hatuwezi tukakubali. Hii hatuwezi tukakubali hichi kitu kwa kweli. Mimi kwa kweli nilikuwa nipo chini hapa dada, nimekusikiliza sana kwa kweli, umeongea pointi kubwa sana yani kwa kweli. Huyu mtu anataka kutuzoea sana, kitu ambacho sio sahihi, na tusikubaliane na hicho kitu. Yaani hivi hawa watu hawa yani wanataka kuanzisha hivi na hapa mdogo mdogo, wanaanzisha hivi pale vitamasha fulani vitamasha fulani ili kutupoteza sisi wa Tanzania, kitu ambacho hatuwezi tukasahau. Wamekufa Watanzania wenzetu wengi, wamekufa vifo vya ajabu sana, na hatuwezi tukawasaliti ndugu zetu. Kwa hili kwa kweli tutapambana, tutaipambania hizi damu hizi. Nashukuru, naomba mtu mwingine aongee.
Okay, bibi, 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 washa maiki.
Naam.
Ah, ndo umetoka kuongea, sorry, nilikuwa sijakuona. Jamani, anafuata nani? Pati, washa maiki. Pati.
Okay. Mi ninachoweza kusema kwamba
Ila gongea umo umo, gongea umo umo.
ninachoweza kusema yes, najua
Alafu muite Bashata, anaitwa Bashata huyo Makonda aliiba hiyo cheti alikiiba. Yeye anaitwa Bashata, sijui Bashasha, sijui Bashishi.
Tunamjua BASHITE sijui Bakshishi atajua mwenyewe. Unaona ndugu zangu, kitu kikubwa tu ni kwamba ni kuzidi kupeana elimu namna ya kuzidi tufanyeje kwa ajili ya kufanyeje kuteketeza kuleta hizi taharuki kwenye baadhi ya kwenye mikoa yetu tunapokuwa tunaishi. Unaona bana, kwa sababu sisi tusiwe moja wa watu wasaliti wa kuwasaliti ndugu zetu, unaona, waliouawa tarehe 29, japokuwa kwamba pamoja na sisi wengine tulikuwepo tukawa manusura, lakini isiwe chanzo cha kupata yale manusura ndo iwe chanzo cha kuogopa kurudi lodi, kwa sababu woga hatununui. Tupo tayari kwa ajili ya kupambana. Kitu kimoja tu, watu wa Arusha na wao wanazidi kutuangusha. Yaani walitakiwa wasusie kabisa kila kitu kilichokuwa kinafanyika hapo Arusha. Hamwezi kuitwa kwenda kula nyama, watu wameuawa pale. Mnaenda kufanya sherehe, mnasherekea kitu gani mnachoenda kusherekea? Inaonekana kwamba yani hawa serikali mifumo yao wanaoitengeneza, ndio maana unakuwa unaona wanakuwa wanaandaa matamasha kwa ajili ya kututoa kwenye mlengo wetu wa kulipambania taifa letu, kwa sababu sisi tunaitaka Tanganyika mpya. Wale Gen Z waliouawa tarehe 29, mimi nahisi damu yao ndio itakuwa chachu ya ukombozi. Sisi kuwepo hapa ni makusudi makubwa ya Mwenyezi Mungu, ili kusudi tuendelee kulipambania taifa. Isionekane kwamba wale waliouawa tuwasaliti, tuwakatae, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaona bana, kitu kimoja tuzidi kushikamana, tuzidi kuwapuuza wa misukule wa CCM. Wao wataongea kwao, watafanya kwao, lakini sisi tuna stay pale pale kwenye lengo letu moja. Unaona bana. Kitu kingine niweze kusema tu kwamba kwa umoja wetu inabidi kwanza mioyo yetu sisi tujikane, tuwe tayari kwa ajili ya kufia hii Tanganyika, tuwe tayari kwa ajili ya kuipambania Tanganyika. Tanganyika inatuhitaji, haimuhitaji mtu mwingine. Tuwalaumu wazazi wetu, tuwalaumu babu zetu, hiyo haitasaidia. Wakati ni wetu sisi vijana ambao tumepata ile elimu ya kujitambua, japokuwa elimu ya Tanzania bado si kitu chochote, si nini, lakini kwa upeo tulionao, utashi tulionao, inatosha kabisa sisi kujipambanua. Inatosha kabisa sisi kujipambanua na kujua hiki hakifai. Mtu huwezi ukatuhubiria amani, unatuhubiria amani, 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 wakati tunajua kabisa kwamba haki ni tunda la amani. Unaona, unapoona mfano kama Palestina, ukiangalia Palestina, ukiangalia Gaza, watu wale sio kwamba wanapigania amani, ina maana kuna mtu kadhulumiwa haki yake, ndio maana Anapambana kuipata ile haki yake. Huwezi ukaniambia kwamba watu wanapigana pale Gaza, wanapigania amani, utakuwa huna akili. Mtu anapigania haki, anapigania kitu alichokipoteza. Ukishakipata ulichokipoteza, ukaipata ile haki yako, basi utakuwa na amani. Siwezi kuja kukufanyia kazi ukanidhulumu hela yangu afu niambie niende na amani. How come? Nipe kitu changu, ukishanipa haki yangu ndo amani itakuwepo. Unaona bana, mimi nashindwa kuelewa hawa watu wanajua kabisa mlengo wa vijana wanachokitaka, ila ni ubishi tu, ukoso wa akili, eh? Ukoso wa akili. Tunakuwa na mawaziri, waziri mkuu mjinga mjinga kama yule, eh? I make sense. Waziri anakuwa yani anachokiongea hakielewi, yani sijui aga anajielewa, sijui anajisikiaga yule mzee, eh? Vitu wamepeana kimchongo mchongo tu. Unaona bana, watu wanaosimama kuongelea ukweli, kuongelea haki, wanabezwa, wanatenguliwa vyeo, wanafukuzwa madarakani. Unaona bana, wanaenda kufichwa wanakojua au wanakowafichaga. Unaona bana. Kwa hiyo sisi vijana ambao tumeamua kujipambanua akili zetu, hata mimi ninavyojua, hata kule kuna misukule ile ya CCM, najua kadri tunavyozidi kupiga kelele, kadri tunavyozidi kupiga kelele, hata wao watabadilika. Najua msukule kuubadili ni kazi ya ziada. Sasa hii ndio dawa sisi tunaoitumia, wabadilike wapumbavu, eh? Ni watu wasiojielewa, kwa sababu ukizingatia baiskeli, mtu unahongwa baiskeli, unasota kwa baiskeli miaka 5, unapewa t-shirt miaka 5, unampa yani mtu unampa ridhaa ya kukaa pale kwa miaka 5 ile kwa baiskeli, kwa chumvi, eh? Alafu unataka aje akuletee maendeleo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kitu kinachotakiwa ni sisi kupaza sauti, kujua tunafanya alternative gani, njia gani mbadala kwa ajili ya kuwakabili hawa watu. Tusirudi nyuma, tutakaloliamua liwe, tutakaloliamua sisi, hata Mungu naye atakuwa amelitilia saini, tutatoka. Family kupoteza maisha, hata waliopoteza ni watu. Hata ukiendelea kukaa ndani kufanyeje, kifo kipo pale pale tu kitakukuta. Tarehe 29 kuna watu walitoka barabarani waliuawa, kuna wengine walikuwa baa walifuatwa kwa uawa, kuna wengine walikuwa majumbani waliuawa. Sasa aliyekuwa amejificha kwamba mimi siendi kuandamana na akafuatwa akauawa, nini kilisaidia? Si ni bora angeenda kufia kule, watu wakajua kwamba huyu naye ni mmoja wa wanajeshi, mmoja wa wafia nchi, mmoja wa wafia Tanganyika, alikuwa kwenye mapambano kauawa kule, kama tunavyo walivyouawa wale wengine. Unaona bana, ukawa nyumbani lakini ukauawa. Wengine tulitoka mikoani tukaenda kule Dar es Salaam, maana tulienda kuongeza nguvu pale. Unaona bana, hivyo hivyo tukawa manusura. Unaona bana, lakini hatujakata tamaa na bado tunapambana na tunahitaji kupambana, kwa sababu wengine, kuna ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, mtu anauawa kabisa, unamuona huyu hapa anauawa. Unaona.
Pati samani sabu pati samani samani sana sana. Jamani, tuko hapa watu 146. Tukitoka hapa saa 2:30 kuna tangazo linapita hapa chini. Saa 2:30 tunatakiwa tuende Discord. Dr. Slaa atakuwepo kule jamani. Kwa hiyo saa 2 mpaka ikifika saa 2 nitashusha live ili tuanze mdogo mdogo kuingia Discord. Kwa hiyo jamani, naombeni tupeane nafasi ya kuongea ili kila mmoja aliyoko chini apande juu kuchangia. Tukisogeza muda mpaka inapofikia pale saa 2 tunahamia Discord. Jamani, tukitoka hapa ni Discord. Dr. Slaa yuko kule, twendeni tukamsikilize, tukatoke na kitu, tukafumbua ubongo wetu, bongo zilizolala zikanyanyuke. Jamani, asanteni. Mwingine aendelee. Unaweza kuendelea ulipomalizia kama dakika 2 hivi, afu apokee veterane 66.
Niseme tu kwamba nimalizie kwamba watu wa Mungu, taifa la Mungu, sisi ambao tumeamua kujitoa kupambana kwa ajili ya watu ambao wana vichwa vigumu, kwa ajili ya wale misukule wa CCM. Najua hata kule kuna watu wanatamani kuongea ukweli, lakini kulingana na masilahi yao mapana, au wanahisi sijui wataonwaje. Unaona, ndio maana wanakuwa wanafyata mikia, wanakuwa waoga. Sisi taifa la Mungu ambao tumeamua kupambana, Basi tutoke tupambane, tupige kelele, tupaze sauti zetu zifike zitakakofika. Hata hao misukule wa CCM mi naamini watabadilika. Ya kwangu ni hayo tu, asanteni sana.
Jamani, Vetari C6 amkomba wa mkomba wa Shamaki, mke wa Trump.
Arusha,
Eh.
Madam Arusha, mbona unaniangusha hosti wangu, mpambanaji mwenzangu?
Ah, alafu nilikuwa sijakuona hizo, sijavaa miwani. Ngoja nivae ile miwani yangu ya kuzumu watu. Ah, kumbe ni wewe Mandisa. Sasa ngoja ni hebu ngoja kwanza nikukaribia. Alafu sasa aise
Ah, jamani.
Kamwona mke mwenzi, kamwona mke mwenzie tu hapa, kamwona mke mwenzie tu hapa na anaweweseka.
nina hasira, isiongea tu aise nina hasira.
Trump yupo, tulikuwa naye mchana, katupa na burudani.
Ndio kaja kunipa,
Ah.
Msijali.
najua umenipa taarifa, moja kunipa taarifa. Asante, mimi nishapewa talaka. Mandisa, endelea.
Haiwezekani mpeane talaka kabla ya kuingia kambini.
Arusha,
Nishaachika mimi.
Arusha, mbona unaniangusha hujapiga
Haiwezekani mpaka TFF ifanikiwe.
Amenambia ni wezi mgumu sana. Kanaambia nataka kitu laini laini. Ananiambia mimi nikiongea na koroma.
Arusha, mwaki unatuangusha, hujapiga kampeni ya ile kitu muda mrefu sana ndugu yangu.
Ya mavi.
Mavi Mavi Festi.
Ya, malizeni hiyo ya mwisho wakati nafunga live usitoke. Ya kwanza piga nyondo hapo.
Ya nini? Mandisa ya nini? We Mandisa. Ya nini?
Kampeni ya mavi, sambaza mavi.
Ah, bwana, hebu msiseme mi nakula nani hapa.
Tulia.
Ah, subiri kwanza.
Wewe tulia, mtu wa Trump tulia.
Ah, kwamba ukwepo wakati tunapiga promo ya Kojodee na Mavi Festival. Tunasema unachanganya kojo la UTI, kojo la kiswende, sijui kaswende, yote tuna ukwepo kwenye hiyo siku tunapiga promo.
Toba.
Akuwepo, akuwepo, akuwepo.
Sikuwepo, ngoja waongee wengine.
Alikopa anampepea Trump.
We Mandisa siku hizi na
Bebi, alikuwa kwa bebi, ndo ndoa ilikuwa ndo changa, ndoa imeanzaanza.
karibuni jamani, wengine tupo tu, ngoja tutamalizana kwanza.
Basi
Karibu Jovini, sijui nani nani. Chuga, hebu karibisha watu wako.
sasa bi mdogo huwezi tena. Hey, Jovi washa maiki, wewe unawabembe tatizo unaongea, ndio maana nakwambia wewe mke wa, ndio maana Trump hajakuacha. Maana unabembeleza. Jovi washa maiki. Ah, back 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 back.
Naam,
Jovi washa maiki, karibu aise.
asante sana. Kwanza Chuga pamoja na wenzenu hapo, mimi nipo Dar es Salaam.
Pande zipi hizo? Ah, tupe nondo, tupe nondo.
Asante sana Chuga pamoja na wapambanaji wote hapo ambao tupo.
Tunatoka na silaha gani?
Kitu cha kwanza jamani, tuendelee kupambana, tusikate tamaa. Haya mapambano ni process, yani tuendelee kutrust the process, never giving up. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi. Sio swala la an overnight process, ili swala la ukombozi wa taifa letu sio swala la usiku mmoja kama tunavyoliota. Ukikumbuka kwenye nchi yetu ndo kwa mara ya kwanza ndo tumeanza mapambano ya kudai haki kupitia maandamano na kwa hizi njia zingine ambazo tumezipanga sasa hivi kama TFF na njia kadhaa ambazo zinaendelea kutekelezwa. Ukiondoa nchi nyingine hizi kama Kenya pambana hizo, yani Madagascar pambana mara miaka iliyopita, si Burkina Faso, Sudani huko, sisi ndo mara ndio tumeanza Oktoba 29, sababu tulidanganywa na tukafichwa kwenye kivuli cha amani, sijui Tanzania, sijui cha amani ni huko kuumia na tukutaka hakuna chochote kinachofanyika, viongozi wakawa wamejiona miungu watu.